Alo, Minister of Matizi Intercontinental. Haya, sasa ni time ya bodywork na kama kawaida ni kuanza na ma press up. Press up, press up. Ewe jipe psych, jipe psych kijana, unaona? Then sasa hapo ni outside location. Outside location kwa sababu kuna kuwaga na atmosphere fulani, kuna tu positive energy, lakini hadi kwa negative energy hatuwezi kuwa limited. So hadi indoors bado tunapiga, lakini kuna kitu fulani nimesikia ati maGenZ na TikTok community inadai kuanzisha mahospitali, naona multi-billion hospitals zenye zitakuwa zina take care ya maGenZ wote na Wakenya wote free of charge. Unaona, since Duale ameamua kuwa fala, anaamua kucheza na pesa zetu, so wameamua every hospital yenye wata construct, Wakenya kutibiwa ni bure, wamama kuzalisha ni bure. Unaona, so hivi nafanya tizi ndo bado twende tujenge hiyo uzi. Unaona, si lazima uchangie do, unaweza changia nguvu. Unaona, juu pale vijana wa mjengo si watahitajika. Na nani? Si ni mimi hapo hivyo nitaenda kujenga jenga, kutupa mawe, kutupa mchanga, kukoroga simiti. Unaona?
All teenage mothers in our country, if they deliver, they will deliver free. Today, Your Excellency, in 9 months under SHA, 627,155 mothers have delivered in the Republic of Kenya. Our delivery is about 1.1 million. We covered the mother, we covered the whole journey, prenatal, postnatal. We made her, she delivers safely. If there was complication, we took her through cesarean. We followed the child, we followed the family, 627. And out of these, 41,000 of these were teenage mothers paid by Social Health Authority. In fact, all teenage mothers in our country, if they deliver, they will deliver free.